Familia ya Mungu nchini Tanzania, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mada yetu ya leo kama tulivyoelezwa na mtangazaji wetu inahusu changamoto ya Upentekoste na Mkatoliki wa leo. Mkatoliki katika nyakati za leo anakutana na changamoto nyingi za kiimani. Moja ya changamoto ni kuzuka kwa utitiri wa makanisa yenye manabii wa uongo na mitume wa uongo. Bwana wetu Yesu Kristo pia katika utume wake hapa duniani alikutana na changamoto nyingi. Moja ya changamoto kubwa ni katika mafundisho yake kuhusu kuula mwili wake na kuinywa damu yake, yaani Ekaristi Takatifu. Wapo wengine walihoji, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Na wengine wakanung'unika. Neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Tunasoma Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 52 na aya ya 60. Baadhi ya wanafunzi wake walikwazika na wakajitenga naye, lakini mitume 12 walimwelewa, wakamwamini na wakabakia pamoja naye. Tunasoma hivi: kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simon Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Injili ya Yohane sura ya 6 aya 66 hadi aya 69. Jibu la Mtume Petro, kiongozi wa mitume na kiongozi wa kwanza wa kanisa, ni ungamo la imani ya kanisa katika Ekaristi Takatifu. Mitume walitambua kuwa Ekaristi Takatifu ndio uhai wa kanisa, ndio utambulisho wa kanisa, kama anavyofundisha pia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa katika mafundisho yake kuhusu Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni chemchemi, ni kiini na hatima au kilele cha maisha ya Kikristo kama linavyofundisha kanisa katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Ni katika Ekaristi Takatifu ndipo Mkatoliki hujitambua na kuushuhudia Ukristo wake. Bila Ekaristi Takatifu hakuna kanisa, na bila kanisa hakuna adhimisho la Ekaristi Takatifu. Kwa kifupi ni kwamba Ekaristi Takatifu ni sakramenti mtambuka, yaani katika Ekaristi Takatifu ndipo kila sakramenti huanzia, kupata maana na kufikia kilele chake. Hakuna sakramenti ambayo haihusiani na Ekaristi Takatifu. Kanisa linaloiadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu liliumbwa na Kristo mwenyewe, yaani ni neno la Mungu aliyefanyika mwili na kukaa kwetu. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 14. Utimilifu wa neno la Mungu ni katika Ekaristi Takatifu ndani ya kanisa, kama ambavyo kanisa la awali lilivyoishi. Tunashuhudia kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 42 kwamba wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na kusali. Kwa hiyo haiwezekani kutenganisha kati ya neno la Mungu na Ekaristi Takatifu, na wala huwezi kutenganisha kati ya Ekaristi Takatifu na kanisa, na ndivyo inavyothibitishwa katika karamu ya mwisho. Injili zote nne zinaeleza. Neno la Mungu linaweza kuwepo katika dini yoyote ya Kikristo, lakini Ekaristi Takatifu ipo katika Kanisa Katoliki peke yake. Kulihama Kanisa Katoliki ni kuikana Ekaristi Takatifu na ni kuukataa ukombozi. Injili ya Yohane anasema Yesu, mafundisho ya Yesu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu Lako. Anaahidi Yesu anasema, huyo mimi nitamfufua siku ya mwisho. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 52 hadi aya ya 57. Upentekoste kwa Mkatoliki ni changamoto inayotokana na kutojua vema dhana nzima ya neno la Mungu, kutojua vema dhana nzima ya Ekaristi Takatifu na kutojua vema dhana nzima ya kanisa. Katika Upentekoste hakuna Ekaristi Takatifu, huko hakuna kanisa. Kanisa ni moja tu lililoasisiwa na Yesu mwenyewe, lakini dini za Kikristo ziko nyingi na ni za waasisi mbalimbali. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili pia alisema kanisa ni moja tu, lakini dini za Kikristo ziko nyingi. Uwepo wa dini nyingi ni uhalisia wa tangu kale. Yesu mwenyewe alizaliwa na kulelewa katika dini ya Kiyahudi. Yaani Yesu alipozaliwa dini tayari zilishakuwepo. Yesu hakuja duniani ili kuifuta dini ya Kiyahudi na dini nyingine. Alikuja ili kuzikamilisha dini zote kwa kuanzisha kanisa moja kwa watu wote, kama tunavyosoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 18. Sikuja kwa ajili ya kutangua torati,
Kuikamilisha. Hakuna mtu duniani mwenye mamlaka ya kuanzisha kanisa. Ni Yesu tu mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Kama mwinjili Mathayo anavyosema, Yesu alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Neno kanisa kwa mara ya kwanza kabisa lilitoka kinywani mwa Yesu Kristo mwenyewe. Kabla ya Yesu kanisa halikuwepo. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 18 ndio tunalipata kwa mara ya kwanza neno kanisa, Yesu aliposema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na kusema makanisa yangu, kanisa langu. Yesu alianzisha kanisa ili dini zote zikamilishwe katika kanisa. Ndio Yohane mwinjili Mathayo anatuambia, Yesu aliwaambia mitume, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza. Maana yake mwafundishe na mwaingize katika kanisa, dini zote zikamilike katika kanisa. Bahati mbaya ni kwamba watu wameanzisha dini nyingine nyingi za Kikristo. Pamoja kwamba Yesu alipoanzisha kanisa alisema, mimi nipo nanyi siku zote, Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 20b. Yesu anaposema nipo nanyi siku zote, ana maana yupo katika kanisa lake. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuanzisha kanisa lingine. Kama kuna watu wanajiita kanisa, basi humo Yesu hayumo, maana alishasema nipo pamoja nanyi katika kanisa lake. Ni kweli kwamba uwepo wa changamoto katika jamii ni uhalisia wa kimaisha ambao kila mtu au kila taasisi haiwezi kukwepa au hata kupuuzia. Tujifunze basi vizuri, kama tulivyosema, changamoto yetu na Upentekoste inatokana na ukweli kwamba pengine hatufahamu vizuri dhana ya neno la Mungu, hatufahamu vizuri dhana ya Ekaristi Takatifu na hatufahamu vizuri dhana ya kanisa. Basi juu ya Ekaristi tumeshasikia mengi, walau sasa tusikie juu ya kanisa, chimbuko la kanisa na utume wake, ambapo Yesu alisema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 18. Kanisa liliasisiwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika msingi wa imani ya mitume 12 waliomtambua na kumkiri kuwa yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Yesu anaposema juu ya mwamba huu, ana maana juu ya imani ya mitume, sio mwamba katika maana ya jiwe, katika maana ya imani ya mitume aliyoiona. Utambulisho wa kanisa unajidhihirisha katika utume wa kimisionari, katika kuutangaza na kuusimika ufalme wa Mungu duniani. Ni utume wa kimisionari unaotimiza agizo msingi la kimungu kama mwinjili Mathayo anavyotuandikia kwamba Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sura ya 28 aya 18 hadi ya 20 ya mwinjili Mathayo. Agizo hilo la Yesu linatuthibitishia kuwa utume wa kimisionari katika kanisa unajikita katika sifa kuu zifuatazo. Sifa ya kwanza, kanisa lina mamlaka ya kimungu. Yesu aliyesema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo lina mamlaka ya kimungu ya kwenda popote. Sifa ya pili ni Ukatoliki. Yesu alisema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sifa ya tatu, uumbaji mpya. Yesu analipa kanisa utume wa kuumba upya, kwamba mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sifa ya nne, kanisa lina bima ya maisha ya uhakika. Yesu anaposema natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bima hiyo ni Ekaristi Takatifu. Sifa ya tano, usahihi na ukamilifu wa mafundisho katika kanisa Katoliki. Yesu aliwaambia mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kanisa limebaki aminifu, halijaongeza wala kupunguza mafundisho ya Yesu. Sifa hizo kuu tano za utume wa kanisa ndizo zinazolitofautisha kanisa Katoliki na dini nyingine za Kikristo. Sisi Wakatoliki hukiri katika ungamo la imani kuwa ungamo la imani kwa kanisa letu kuwa ni moja, ni takatifu, ni Katoliki na la mitume. Hii ndiyo DNA ya kanisa au vina saba, yaani tabia na muonekano kama mwasisi wake alivyotaka. Kwa hiyo vina saba au DNA ya kanisa ni kwamba ni moja, takatifu, Katoliki na la mitume. Kanisa lililoasisiwa na Yesu huitwa kanisa Katoliki. Hili neno Katoliki linatokana na neno la lugha ya Kiyunani Katolikos, yaani wote. Kwa hiyo watu wote, nendeni ulimwenguni kote. Neno Katoliki lilianza kutumika na Mtakatifu Inyasi wa Antiokia mnamo mwaka 107. Mtakatifu Inyasi alifundisha kuwa popote alipo askofu ndipo walipo Wakatoliki, kama vile popote alipo Kristo ndipo lilipo kanisa Katoliki. Neno Katoliki likaanza kutumika rasmi mnamo karne ya 11 kama kielelezo cha kujitofautisha na waasi wa imani ndani ya kanisa. Na kuanzia karne ya 16 neno Katoliki likaanza kutumika kama kielelezo cha kujitofautisha na Waprotestanti. Kwa hiyo kanisa letu linaitwa kanisa Katoliki. Sasa hiyo ni maana ya neno Katoliki, dhana yenyewe ya Ukatoliki, yani umaana wa Ukatoliki. Ukatoliki, dhana hiyo ilianza kuonekana tangu wakati wa wito na utii wa Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa utakuwa baba katika wewe mataifa yote ulimwenguni yatajibarikia. Baraka kuanzia Ibrahimu na mataifa yote. Hapo inaanza dhana ya Ukatoliki. Lakini pia wana wa Yakobo walikuwa 12 ambao ni makabila 12 ya Israeli, taifa la Mungu wakati huo. Makabila 12 ni kielezo cha namba 12 ni kielezo cha pande zote 12 za ulimwengu. Lakini pia utume wa manabii, dhana ya Ukatoliki ilikuwepo, ambapo manabii kama Isaya, Ezekieli, Yeremia na wengine walishaongea juu ya agano jipya ambalo Mungu atafanya na mataifa yote, sio tena na Israeli peke yao, bali na mataifa yote. Lakini pia hata umwilisho wa mwana wa Mungu Yesu unadhihirisha Ukatoliki, kwamba alipozaliwa malaika walisema hii itakuwa habari ya furaha kubwa kwa watu wote, sio tu Wayahudi.
Ndio maana hata mamajusi, watu wa mbali ambao sio Wayahudi, walienda kumuona Yesu. Lakini pia Yesu alichagua kati ya wanafunzi wake 12 mitume. Hawa pia namba 12, Yesu alitaka kuonyesha kwamba atawatuma katika pande zote 12 za dunia. Kwa hivi ni Ukatoliki. Na katika fumbo la Pasaka pia, yani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo hadi Pentekoste, ni kielezo cha Ukatoliki kwamba Yesu, Mungu mtu, Mungu huyu alifanyika mwili, alishiriki mateso yetu ya kibinadamu. Kama mwanadamu yoyote popote duniani lazima anakutana na mateso. Hakuna mtu anayeweza kukwepa mateso, yawe ya mwilini, yawe ya moyoni. Yesu alishiriki kifo. Hakuna mtu popote duniani, haijalishi taifa gani, anayeweza kukwepa kifo. Yesu alishiriki kifo chetu, lakini akafufuka ili kutushirikisha umungu kwa huo ufufuko wake. Na siku ya Pentekoste mitume waliposhukiwa na Roho Mtakatifu, yani kanisa liliposhukiwa na Roho Mtakatifu, waliongea kwa lugha zao na kila mtu akasikia na kuelewa ujumbe ule kwa lugha yake mwenyewe. Ni kielezo cha Ukatoliki. Lakini pia kanisa la awali likaithibitisha dhana ya Ukatoliki kwa mtaguso mkuu wa kwanza wa kanisa uliofanyika mjini Yerusalemu, ambao ulikuwa unatatua tatizo au changamoto ya ubaguzi. Matendo ya Mitume sura ya 12. Kanisa Katoliki pia hujulikana kuwa ni kanisa la Roma. Tunaitwa sisi Roman Catholic, RC. Hii ni kwa sababu makao makuu ya kanisa ni Roma. Kwa nini Roma? Kwa sababu Mtume Petro alienda kuhubiri Roma na akawa askofu wa kwanza wa Roma. Mtume Petro, kiongozi wa mitume, alishuhudia imani kwa kuuawa na akazikwa Roma. Mtume Petro huyu mwamba. Petro ndio mwamba mwenyewe. Watu siku hizi neno mwamba wanalitumia kila mahali. Mtu akiwa anakunywa sana pombe halewi, wanamuita mwamba. Mwamba mwenyewe ni Petro, yani imani ya mitume. Mtume Petro mwamba ni kiongozi mkuu wa kwanza wa kanisa, yani baba mtakatifu wa kwanza, ni papa wa kwanza. Na mpaka sasa kila anayekuwa askofu wa Roma huyo huitwa halifa au mrithi wa Mtume Petro, na ni wakili wa Yesu Kristo hapa duniani. Na hawa maaskofu wetu wote ni warithi wa mitume, ni mahalifa wa mitume. Baada ya kuona kwa kifupi hilo kanisa Katoliki, tunaingia sasa, kabla tujaziona hizo changamoto za Upentekoste, tujue vizuri Upentekoste wenyewe ni nini. Lakini tuanzie na neno Pentekoste. Jana mzee wetu katika mahubiri yake ya misa, Askofu Mkuu Ruwaichi alieleza juu ya historia ya Pentekoste. Sasa hapa tuone neno lenyewe Pentekoste linabeba maana ya siku 50 ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo na siku ya kwanza ya juma ambapo Roho Mtakatifu alipolishukia kanisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 31. Kuna uhusiano mkubwa kati ya siku ya kwanza ya juma alipofufuka Yesu na siku ya kwanza ya juma Roho Mtakatifu alipolishukia kanisa. Kanisa likaanza rasmi utume wake siku ya Pentekoste na likaadhimisha Ekaristi Takatifu. Uhusiano huo ndio unaojenga msingi wa adhimisho la siku ya Bwana, yaani Dominika. Tunaposema Dominika, siku ya Bwana, ni kwa sababu ya hizo sababu kuu mbili. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, lakini pia Roho Mtakatifu alishuka siku ya kwanza ya juma na kanisa likaanza rasmi utume wake. Sasa tuone neno Upentekoste. Neno Upentekoste linabeba maana ya makanisa huru yaliyoasisiwa na watu mbalimbali tofauti tofauti, ambao mafundisho yao yanasisitiza katika dhana ya kuzaliwa upya ili kuokoka, kile tunachosema ulokole. Dhana ya kuzaliwa upya inajikita katika, kwanza kabisa, wanavyofundisha, kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pili, kuhusiana moja kwa moja na Mungu. Maanake wamefuta ile dhana ya unabii kwamba mtu mwenyewe anahusiana, ya ukuhani, sio unabii, ya ukuhani, kwamba mtu akizaliwa upya anahusiana na Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo hapa hakuna ukuhani. Na tatu, kumkubali Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi. Hayo ndio mafundisho msingi ya makanisa ya Kipentekoste. Kimsingi, makanisa ya Kipentekoste hayakutokana na kanisa Katoliki, bali yalitokana na makanisa ya Kiprotestanti. Makanisa ya Kiprotestanti yalianza mnamo karne ya 16 kutokana na baadhi ya waamini kupinga mamlaka ya Papa na kuyakataa mamlaka fundishi ya kanisa. Waamini waliojitenga na kanisa na kuanzisha dini za Kikristo ni Padre Martin Luther huko Ujerumani, Huldrych Zwingli na John Calvin huko Uswisi, na baadaye Mfalme Henry wa 8 huko Uingereza. Padre Martin Luther akaanzisha kanisa la Kiluteri na Mfalme Henry wa 8 akaanzisha kanisa la Kianglikana. Na mnamo karne ya 19 huko Marekani, Los Angeles, baadhi ya waumini wa Kiprotestanti wakajitoa kwenye Uprotestanti na kuanzisha dini nyingine za Kikristo zilizojitambulisha kuwa ni makanisa ya Kipentekoste. Wapentekoste waliamini kuwa Uprotestanti hauna matayarisho ya kutosha katika kukabiliana na siku za mwisho. Upentekoste ulifika pia barani Afrika na ukaenea kwa kasi kubwa sana mnamo karne ya 20, na mpaka sasa makanisa ya Kipentekoste yenye majina tofauti tofauti na yenye waasisi tofauti tofauti, idadi yake ni zaidi ya 700 duniani kote. Aina za Upentekoste. Maendeleo makubwa na ya kasi kubwa katika sayansi na teknolojia yanaleta ushawishi mkubwa na tamaa kubwa ya mali, utajiri, madaraka, vyeo, umaarufu na nguvu za uponyaji. Tamaa hizo zinajionyesha zaidi katika nchi zinazoendelea za Afrika kuliko katika nchi zilizoendelea za Ulaya na Marekani. Hali hii ya tamaa kubwa inapelekea watu kutafuta mafanikio ya haraka na kwa njia za mkato. Baadhi ya wahubiri wa Kipentekoste wamejiingiza kwenye tamaa kubwa ya mali, fedha, vyeo, madaraka na umaarufu. Wanatumia dini kama biashara na njia ya mkato ya kupata mali, madaraka na umaarufu. Huwaaminisha watu wenye tamaa kama wao kuwa inawezekana kupata mafanikio ya haraka kwa njia ya maombezi na miujiza. Imani hii potofu ni changamoto kubwa na inayozalisha kila siku dini nyingi za Kikristo zenye mlengo wa Kipentekoste. Hali hii ya kuzuka kila siku kwa dini mpya za Kikristo hapa nchini Tanzania inashuhudia Upentekoste wa aina mbili. Kwanza, Upentekoste asilia, yani Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania, CPCT. Huo Upentekoste asilia. Na pili, Upentekoste mambo leo. Jina hili nimelitengeneza mimi. Upentekoste mambo leo. Waasisi wengi wa makanisa yenye mlengo wa Kipentekoste mambo leo hutoka katika Upentekoste asilia, wachache hutoka katika Uprotestanti na pia baadhi yao hutoka katika Uanglikana na kwa bahati mbaya hata kutoka katika Ukatoliki. Upentekoste mambo leo kama dini ya Kikristo unajidhihirisha katika mambo makuu matatu. Kwanza, katika unenaji kwa lugha. Pili, katika upungaji wa mapepo. Na tatu, katika miujiza. Mambo hayo matatu ndiyo yanayobeba swala zima la changamoto kwa Mkatoliki wa leo nchini Tanzania. Mambo hayo matatu yanatumiwa sana na wahubiri wa Kipentekoste mambo leo kama kivutio, chambo au hata nyenzo ya kuwateka Wakatoliki. Watu wanaopotoshwa wanapotoshwa kwa kuaminishwa kuwa utatuzi wa changamoto za kiuchumi na za kijamii upo katika wanenaji wa lugha, upo katika wapunga mapepo na wale wafanyaji wa miujiza ya uponyaji na miujiza ya kupata utajiri. Uhalisia wa Upentekoste mambo leo unajidhihirisha katika tabia zifuatazo. Kwanza, Wahubiri hutumia shida za watu kama msingi wa mahubiri yao. Mahubiri yao hujikita katika masuala ya uponyaji na miujiza kuliko katika mapambano dhidi ya dhambi. Tukumbuke kwamba Yesu maneno yake ya kwanza katika Injili ya Marko alianza na kutualika tufanye toba. Alisema ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuamini Injili. Manake toba ndio neno ufunguo la utume wa Yesu na imani katika Injili, katika habari njema. Lakini hawa toba haina nafasi katika mahubiri yao. Huo ndio uhalisia wa kwanza katika tabia hizo. Jambo la pili, wahubiri hujipachika majina yenye hadhi kubwa katika historia ya wokovu bila hata aibu. Wengine hujiita manabii na wengine hujiita mitume. Tatu, wahubiri kujipachika majina ya usanii ili kujipatia umaarufu katika jamii. Hivyo utaona kuna mwingine anajiita kiboko ya wachawi, mwingine mzee wa miujiza, mwingine buldoza, mwingine tingatinga, mwingine mzee wa mafuta ya upako na kadhalika. Hawana tofauti na wasanii hao akina Zuchu, sijui akina nani. Nne, wahubiri kubidhaisha imani na hivyo kuuza baraka na nguvu za Mungu. Kwa mfano, maji ya upako, chumvi ya upako, udongo wa upako, mafuta ya upako, sabuni ya upako, asali ya upako, leso ya upako. Baadaye wataleta na vigodoro vya upako. Imani imebidhaishwa na kwamba utoaji wa sadaka husisitizwa zaidi kuliko sala na toba. Mafundisho sehemu kubwa yanahusu tu utoaji wa sadaka, lakini sala na toba havisisitizwi. Utoaji mkubwa unafananishwa na imani kubwa. Kwa hiyo hata kanisani viti vimepangwa kadiri ya sadaka unayotoa. Namba 5, wahubiri hujitangaza kama biashara kwa gharama kubwa na kwa njia ya magazeti, radio, television, vipeperushi na mabango. Majina na picha za wahubiri huchukua nafasi kubwa kuliko Yesu. Yaani picha ya mhubiri inakuwa kubwa, wakati mwingine hata picha ya Yesu haipo. Namba 6, ushuhuda au shuhuda za uongo juu ya mafanikio feki na uponyaji feki ni sehemu ya ibada. Sasa tuone changamoto za maisha katika ujumla wake zinaompelekea Mkatoliki sasa naye kuingia kwenye changamoto za kiimani, kwanza kuhangaika kwenda huku na kule. Kila mtu anayo haki ya kupata mafanikio katika maisha yake, lakini wajibu ni lazima uchukue nafasi ya kwanza. Kimsingi, mafanikio hayapatikani haraka bila ya kufanya kazi halali kwa bidii na weledi. Hii ina maana kuwa haki ya kupata mafanikio ni lazima itanguliwe na wajibu wa kufanya kazi halali na kwa bidii na kwa weledi. Hakuna muujiza wa mafanikio bila kazi, bila juhudi. Katika harakati za kutafuta mafanikio ya haraka, watu hukutana na baadhi ya changamoto za kiuchumi na za kijamii kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, wanakutana na changamoto ya kipato kidogo. Mtu angependa afanikiwe haraka, apate mafanikio makubwa, lakini kipato chake ni kidogo. Basi anaenda huko kupokea hayo mafanikio, kudanganywa kwamba kuna miujiza hiyo. Changamoto ya pili, upungufu wa ajira. Duniani kote kuna tatizo kubwa la upungufu wa ajira, na mtu anaenda huko aombewe ili apate ajira. Tatu, magonjwa, maradhi yasiyo na tiba yapo, yanatokana na mazingira. Tangu kale magonjwa yapo na yapo hata yale yasiyotibika. Watu inakuwa ni kikwazo kwao kupata mafanikio kwa sababu ni wagonjwa, wana maradhi yasiyotibika, wanatafuta uponyaji huko wanakwenda kudanganya. Ulemavu pia, wapo wengi wenye ulemavu ambao ni kikwazo katika Kupata mafanikio yao wanaenda huko ili kupata uponyaji. Lakini pia msongo wa mawazo, hilo ni jambo ambalo lipo au la kurithi au linatokana na changamoto mbalimbali za maisha, na watu wanaamini wakienda huko watatoka kwenye huo msongo wa mawazo. Changamoto nyingine ni kuchelewa kupata wachumba. Hili ni tatizo kubwa. Mabinti wengi wapo tu wanasubiri wachumba, na wengi wanadhani kwamba kuolewa ni ajira. Sasa wakiona waolewi wanaenda huko kuhangaika kupata upako wa kuolewa, ambapo ni uongo mtupu, au hata kuoa. Pia wapo vijana wa kiume wanapata changamoto ya kupata wachumba kwa wakati. Lakini pia uzazi wa mashaka. Tumesahau kwamba kupata watoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Uzazi unapochelewa, watu wanaona ni changamoto ambayo haitatuliwi, wanaenda kutafuta upako. Sasa katika Upentekoste huo mamboleo, wahubiri hujipatia utajiri wa haraka kwa kutumia ujinga wa watu juu ya changamoto hizo za kiuchumi na kijamii. Changamoto za watu zimekuwa ni fursa au mtaji kwa wahubiri katika kujitajirisha na kujipatia umaarufu. Wahubiri wanatanguliza wajibu bandia kwa kuwaahidia watu miujiza bandia katika kupata uponyaji na mafanikio. Wajibu bandia ni katika kutoa sadaka kubwa, kutoa fedha kabla ya kuonana na nabii. Kuna kiingilio kabisa, tena ni fedha nyingi kabla hujaonana na nabii au mtume. Kununua maji ya upako, udongo, mafuta, vitambaa vya upako na mengineyo. Miujiza ya mafanikio na uponyaji huambatana na ushuhuda wa uongo unaotolewa na watu waliotayarishwa na kufanyishwa mazoezi. Hizo ni changamoto katika ujumla wake za maisha zinazowafanya watu waelekee huko. Sasa tuone changamoto ya imani kwa Mkatoliki wa leo. Ni changamoto ambayo ishakuwepo tangu zamani na Mungu alishalalamika, alishahuzunika kwa kinywa cha Nabii Hosea sura ya 4 aya ya 6b. Mungu alisema kwa manunguniko, watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Changamoto za Upentekoste mamboleo kwa Mkatoliki wa leo hutokana na uhalisia unaohusiana na maarifa katika imani. Kukosa maarifa kwa watu wa taifa la Mungu ni changamoto ya tangu nyakati za kale na mpaka leo hii. Nyakati za Agano la Kale, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye chanzo halisi na sahihi cha maarifa aliwatumia manabii kuwa ni wawakilishi au wajumbe wake katika kufundisha, kuonya na kuelekeza. Walikuwepo watu wa Mungu waliowapokea manabii na kuwasikiliza wakaokolewa. Lakini walikuwepo pia watu waliowakataa manabii na wakaangamia. Nyakati hizi za Agano Jipya na la Milele, nyakati hizi za kanisa, Mwenyezi Mungu anatufundisha na anatuonya na kutuongoza kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo na kanisa lake. Waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza na ya pili. Baadhi ya Wakatoliki wa leo wanadanganyika kwa mafundisho ya manabii na mitume wa uongo wanaojitambulisha kwa unenaji wa lugha, upungaji wa mapepo na miujiza. Udanganyifu unafanyika kwa watu wasiojua vema ukweli kuhusu masuala ya imani kama ifuatavyo. Watu bahati mbaya hawajui vizuri manabii ni watu gani, kwa hiyo wanadanganyika. Manabii ni wajumbe wa Mungu walioitwa na Mungu mwenyewe wakati ule ili kufundisha na kulikumbusha taifa la kale la Mungu kuhusu agano la Sinai. Nabii wa mwisho wa taifa la kale la Mungu ni Yohane Mbatizaji ambaye alimtayarishia Yesu njia, Injili ya Luka sura ya kwanza aya 76, na akamtambulisha Yohane Injili, akamtambulisha Yesu, Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 29 hadi 31, pia Yohane sura ya 3 aya 30. Baada ya Yohane Mbatizaji hakukuhitajika tena nabii mwingine kwa sababu Yesu alishafika, na Yesu ni zaidi ya nabii, alishatambulishwa na Yohane. Yesu ni zaidi ya nabii. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 9, pia aya 13, pia sura ya 13 aya 17. Hivyo basi, mtu yeyote Anayejiita nabii baada ya Yohane Mbatizaji ni nabii wa uongo. Yesu mwenyewe anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao, matunda yao. Mathayo 7:15. Pia Yesu anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Injili ya Mathayo sura 24 aya 11. Yesu anaendelea kusema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza. Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 24. Pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 6 inaeleza habari za manabii wa uongo. Mtume Petro pia waraka wake wa pili sura ya pili aya ya kwanza, na mwinjili Yohane, Mtume Yohane waraka wake wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza anaeleza juu ya mitume na manabii wa uongo. Taifa jipya la Mungu, yaani kanisa, linatambua kuwa karama ya unabii ipo. Kanisa halikatai karama ya unabii, lakini hakuna manabii. Na karama hiyo tunaipata kwa mujibu wa sakramenti ya ubatizo. Hilo la kwanza. La pili, watu wengi wanadanganyika kwa kukosa maarifa kwa sababu hawajui mitume manake nini, mtume wa Yesu, dhana ya mitume. Kati ya wafuasi na wanafunzi wake wengi, Yesu aliwaita na kuwachagua 12 tu ili akae nao na kuwatuma. Injili ya Marko sura ya 3 aya 13 hadi ya 19. Baada ya ufufuko na kabla ya Pentekoste, kanisa likamchagua Matia kuchukua nafasi ya Yuda Msaliti. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 15 hadi ya 26. Na baada ya Pentekoste, Yesu mwenyewe alimteua Sauli Paulo kuwa mtume wa 13 na wa mwisho. Mitume wote hawa walikufa mashahidi wa imani. Mtume wa kwanza kuuawa ni Yakobo na wa mwisho kufa ni Yohane mwana wa Zebedayo. Baada ya kifo cha mtume Yohane, hakuna yoyote aliyeitwa na Mungu kuwa mtume. Lakini wapo waongo wanaojifanya ni mitume. Anatueleza Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ya 11 aya 13, anasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Kanisa linatambua uwepo wa warithi au mahalifa na waandamizi wa mitume, yaani maaskofu wetu. Jambo lingine ambalo watu hawajui vizuri, wanakosa maarifa, ni kuhusu kunena kwa lugha. Historia ya ukombozi inafundisha kuwa hapo awali lugha ilikuwa moja tu. Lugha moja kwa watu wote ni kielelezo cha amani na umoja. Katika amani na umoja, watu walipata maendeleo makubwa ya kisayansi na kiteknolojia. Wakagundua chokaa, wakagundua lami na matofali ya kuchoma. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 3. Mafanikio hayo yakawapelekea kupata wazo jema la kufika mbinguni kwa kutumia mnara mrefu wa Babeli. Nia yao njema ya kutaka kwenda mbinguni ikasahau kuwa bila Mungu haiwezekani. Yaani hata katika nia njema, kama Mungu hayupo, hiyo kitu haiwezekani. Mungu akawapa adhabu ya kuwachanganya kwa lugha mbalimbali kati yao na kuwatawanya. Kwa hiyo mnara wa Babeli walishindwa kuujenga. Fundi akiomba nyundo, mtu analeta tofali. Akiomba msumeno, analeta misumari. Kwa hiyo ilishindikana kujenga. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya 4 hadi ya 9. Mwenyezi Mungu aliwaunganisha tena watu wa mataifa tofauti waliozaliwa kutokana na mnara wa Babeli. Aliwaunganisha watu wa mataifa mbalimbali na wenye lugha mbalimbali katika kuielewa lugha moja. Kwa hiyo alibomoa mnara wa Babeli na akalijenga kanisa siku ya Pentekoste. Kwa maneno mengine tungesema Mungu amebomoa mnara wa Babeli akajenga kanisa siku ile ya Pentekoste. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yote ya pili. Kanisa ni taifa jipya la Mungu lililoumbwa katika umoja, amani na nia ya kufika mbinguni kwa njia ya Yesu. Haiwezekani kwenda mbinguni bila Yesu. Bila Yesu ni sawa na kujenga mnara wa Babeli. Injili ya Yohane sura ya 14 aya 6, Yesu alisema mimi ndimi njia, yoyote anayekuja kwangu huvutwa na Baba. Lakini pia anasema bila mimi hamwezi neno lolote. Mathayo Yohane 15:5b. Siku ya Pentekoste mitume waliongea kwa lugha yao na kila mtu akasikia kwa kuelewa kwa lugha yake mwenyewe. Watu wa mataifa na makabila mbalimbali walipoyasikia mafundisho ya mitume katika lugha zao, wakauliza swali la msingi: tutendeje ndugu zetu? Na jibu likatolewa kuwa tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sisi sote ni ndugu. Kauli mbiu inasemaje ya kongamano? Na hapa wale waliuliza swali lenye neno ndugu, tutendeje ndugu zetu? Maanake watu wa mataifa mbalimbali waliwaona mitume kwamba ni ndugu zao, pamoja na kwamba mitume wanatoka Galilaya, eneo la Israeli la watu wa shamba kabisa ambao mjini hawapokeleki kiurahisi, lakini waliwaona ni ndugu zao pale mjini Yerusalemu. Na hawa mitume waliongea kwanza juu ya toba, wakasema tubuni mkabatizwe, ndipo mtampokea Roho Mtakatifu, kwa sababu mtakuwa mmeondolewa dhambi. Ni mapambano dhidi ya dhambi na sio kutafuta miujiza. Kimsingi, unenaji kwa lugha ndio muujiza wa kwanza wa kanisa siku ya Pentekoste, ambapo walibatizwa watu 3,000. Hadi leo hakuna adhimisho lolote la kanisa ambapo watu 3,000 walibatizwa katika adhimisho moja. Huu ni muujiza wa kwanza wa kanisa siku ya Pentekoste. Baadaye unenaji kwa lugha, bahati mbaya, ukawa ni changamoto kubwa kwa kanisa. Mtume Paulo analalamika katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 39. Paulo anakubali kwamba kuna karama ya unenaji kwa lugha, lakini anashangaa kuona wale wanaonena kwa lugha hata wao wenyewe hawajui kutafsiri kile wanachokiongea, na kwamba wamejiwekea majivuno, wanajiona wao ni bora kuliko wengine. Kwa hivi aliona hapo kuna dalili zote za mnara wa Babeli. Nyakati hizi unenaji kwa lugha ni changamoto inayowaondoa kanisani wa Katoliki na inawarudisha kwenye mnara mrefu wa Babeli, wanaenda kupotea. Jambo lingine ambalo watu wanakosa maarifa, hawajui vizuri, ni kuhusu upungaji wa mapepo. Pepo wachafu ni roho ya uharibifu inayomuingia mtu na kumpagawisha. Injili zote nne zinashuhudia kuwa Yesu katika utume wake alikutana na watu kadhaa wenye changamoto ya kupagawa na pepo wachafu na akawaponya. Na kuna wakati mwingine Yesu mwenyewe walimzushia wakasema kwamba ana pepo Yesu. Injili ya Yohane sura ya 8:48 hadi 52. Na kwamba anashirikiana na mkuu wa pepo huyo Yesu, Injili ya Luka sura ya 11 aya 15. Pia Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka dhidi ya pepo wachafu, Injili ya Marko sura ya 6 aya 7. Ingawa kuna wakati wanafunzi hao hao waliopewa uwezo wa kukemea pepo walishindwa kutoa pepo, Injili ya Marko sura ya 9 aya 18. Na hata wasio wanafunzi wa Yesu pia, wale ambao walikuwa hawaambatani na Yesu, pia walikuwa na uwezo wa kutoa pepo kwa jina la Yesu. Yohana alilalamika kwa Yesu kwamba tumewaona watu wanatoa pepo kwa jina lako ingawa hawaambatani nasi. Injili ya Luka sura ya 9 aya 49. Kwa hiyo swala la upungaji wa mapepo linatakiwa liangaliwe kwa umakini kwa kuzingatia angalizo la Yesu mwenyewe anayesema katika Injili ya Luka sura ya 10 aya 20, Yesu anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa kuzingatia angalizo hilo, kanisa linatambua kuwa upungaji wa mapepo ni karama. Injili tunasoma pia Matendo ya Mitume sura ya 19 aya 11 hadi ya 16. Ndio maana humu majimboni mwetu maaskofu wetu Huwakabidhi utume huo baadhi ya mapadre waliothibitishwa kujaliwa karama hiyo ya uwingaji wa mapepo. Kwa hiyo padre, kama huna karama hiyo usijiingize huko, mapepo yatakuumbua. Jambo lingine ambalo watu wanakosa maarifa, wajui vizuri maana yake, ni kuhusu miujiza. Miujiza ni matukio au matendo ambayo hufanyika nje ya kanuni za kimaumbile na kanuni za kawaida za ufahamu na uwezo wa kibinadamu. Katika maandiko matakatifu, miujiza huitwa ishara pia. Ishara ni muujiza wenye ujumbe wa ukombozi ndani yake. Kimsingi, kila muujiza uliofanywa na Yesu unabeba ujumbe wa ukombozi ndani yake. Maana yake, lililo la msingi na la muhimu sio muujiza wenyewe, ila ni ujumbe ulio katika ule muujiza. Ndio maana Yesu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnaonitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Injili ya Yohane sura ya 6 aya 26 hadi 27. Yesu alikuwa anaangaliza kwamba tusihangaikie kutafuta miujiza, bali tuitafute Ekaristi Takatifu. Injili zote nne zinatuthibitishia kuwa Yesu alitumia muda wake mwingi kufundisha kuliko kufanya miujiza. Ukisoma Injili ya Mathayo ambayo ni ndefu kabisa, ina miujiza 10 tu. Pia Injili ya Yohane ni ndefu lakini ina miujiza 7 tu. Kimsingi Yesu hakushabikia kabisa ufanyaji wa miujiza. Ndio maana alikemea akasema, kizazi hiki kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Injili ya Mathayo sura ya 12 aya 38. Ishara ya nabii Yona ni ujumbe mwafaka wa umuhimu wa kufanya toba ya kweli na kuacha maovu. Hayo ndio mambo ya msingi, kufanya toba na kuacha uovu na sio kutafuta miujiza. Yona sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 10. Kufanya toba na kuishi mapenzi ya Mungu ni swala la lazima kuliko kupata miujiza ya uponyaji na mafanikio. Ndio maana Yesu alishatoa angalizo la muhimu hapa kutoka Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 22 na aya 23. Yesu anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako na kutoa pepo na kwa jina lako kufanya miujiza? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Tukumbuke kuwa hata shetani ana uwezo wa kufanya miujiza. Kwa hiyo miujiza sio ishara au alama tu ya Mungu peke yake, hata shetani anaweza kufanya miujiza. Angalia Yesu kabla hajaanza utume wake wa kuukomboa ulimwengu, alienda kusali. Alifunga siku 40, alienda kwenye kwaresima yake siku 40 jangwani. Siku ya mwisho shetani alipomjaribu Yesu, shetani alifanya muujiza. Baada ya Yesu kukataa muujiza, shetani akafanya muujiza. Yesu alikataa kufanya muujiza wa shetani. Shetani akamuonyesha muujiza, akamchukua akampeleka kwenye mnara mrefu. Katika sekunde chache alimuonyesha enzi za ulimwengu wote, alimuonyesha ulimwengu wote. Huo ni muujiza. Sisi leo tunaongea juu ya ulimwengu wa kidigitali, sio? Kwamba digitali manake vidole, ulimwengu wote tunao kwenye simu hapa, simu janja, ndio ulimwengu wa kidigitali. Sasa hiyo sisi tunaona kama ni maendeleo makubwa, kumbe shetani alikuwa anaweza tangu enzi za Yesu. Huo ni muujiza wa shetani. Lakini kuna tofauti kati ya miujiza ya Mungu na miujiza ya shetani. Miujiza ya Mungu ni michache na humuingiza na kuimarisha mtu kwenye imani. Inatuimarisha kiimani ili tupate wokovu. Mungu anafanya miujiza michache kwa lengo la kutuimarisha kiimani ili tuweze kupata wokovu. Kumbe miujiza ya shetani ni mingi na humpotosha mtu katika imani ili kumtenga na Mungu na hatimaye kumwangamiza, kama alivyotakiwa kufanyiwa Yesu mwenyewe alipoambiwa na shetani, ukinisujudia enzi zote za ulimwengu zitakuwa mikononi mwako. Kwa hivyo Yesu alitaka kuharibu kazi ya ukombozi ambayo Yesu alikuwa amekabidhiwa. Shetani ni mharibifu.
Kanisa limepewa na Kristo mwenyewe uweza wa kufanya miujiza mikuu miwili. Muujiza wa kwanza wa kanisa ambao kanisa linaufanya kila siku ni katika kuwaondolea watu dhambi zao na kuwapatanisha na Mungu kwa njia ya sakramenti ya upatanisho na kitubio. Huo ndio muujiza ambao tunatakiwa tuutafute katika kanisa. Tuondolewe dhambi zetu na sio kutafuta miujiza. Injili ya Yohane sura ya 20 aya 21 hadi 23, Yesu anasema, pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaowaondolea dhambi na mtakaowafungia dhambi. Muujiza wa pili ni katika adhimisho la sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ambapo mkate na divai hufanyika kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Injili ya Luka sura 22 aya 19 hadi 20. Na Yesu ameliagiza kanisa, amelipa mamlaka kanisa kwa njia ya mapadri wake kuendeleza muujiza huo aliposema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Miujiza mingine mingi ya uponyaji hutokea katika kanisa Katoliki na hasa kwa njia ya Bikira Maria na watakatifu wengi, lakini miujiza hiyo huwa haitangazwi kama biashara. Kanisa halijitangazi kama biashara. Hakuna mahali katika Biblia palipoandikwa kuwa mtu maskini au wenye ulemavu au wagonjwa hawataingia mbinguni. Hakuna mahali hapo palipoandikwa. Sasa sisi tunahangaika kweli kwa nguvu kubwa kupambana na umaskini kama vile ni adhabu ambayo itatuzuia sisi tusiingie mbinguni, au kama vile ni dhambi itakayotuzuia tusiingie mbinguni. Dhambi ndicho kikwazo pekee kwa kuingia mbinguni. Ni dhambi ndio itakayotuzuia tusiingie mbinguni, sio ulemavu, sio umaskini, wala sio ugonjwa. Ndio maana Yesu alifundisha katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 30 kwamba mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia mbinguni hali umepungukiwa na mkono kuliko kuwa na mikono miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na wala hakuna njia ya mkato ya kuingia mbinguni. Mbinguni hatuingii kwa zali la mentali. Hakuna muujiza wa kuingia mbinguni kwa. Tena hakuna mtu atakayeingia mbinguni kwa muujiza. Hakuna muujiza utakao kuingiza wewe mbinguni. Injili ya Yohane sura ya 6 aya 44, pili ya sura ya 14 aya 6. Yesu anasema, mimi ndimi njia, ndimi kweli, ndimi uzima. Mtu haji kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu. Kimsingi, muujiza wa kweli ni kuvishinda vishawishi na kuacha dhambi. Huo ndio muujiza ambao kila mmoja anatakiwa autafute, kwa sababu dhambi ina nguvu kuliko sisi. Shetani ana nguvu kuliko sisi. Dhambi inavutia, dhambi inatamanisha, kama anavyosema kitabu cha Mwanzo, mti ule ulikuwa unapendeza machoni, unavutia machoni. Ndio dhambi inavutia. Kama dhambi ingekuwa inatapisha au ingekuwa inaleta kinyaa, hakuna mtu angetenda dhambi. Kwa hiyo muujiza wa kweli ni kuvishinda vishawishi na kuacha dhambi. Kuishinda dhambi ni muujiza ambao kila Mkristo angeweza kuufanya kama tu atatumia vema neema za Mungu. Na neema za Mungu zipo nyingi katika sakramenti, katika visakramenti, sio kwenye mafuta ya upako wala vitambaa vya upako. Swala zima la changamoto ya kukosa maarifa lipo katika pande mbili tofauti, kama ilivyo sarafu yenye pande mbili. Changamoto tunazoziongea kuhusiana na kukosa maarifa, Mungu anapolalamika kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, tuone hilo tendo la kukosa maarifa ama hilo swala la kukosa maarifa tulione katika pande mbili, kama sarafu yenye pande mbili. Kwanza, upande mmoja wa sarafu ni kukataa maarifa. Mungu anaposema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwanza ni kwa sababu wanayakataa maarifa. Pili, upande mwingine wa sarafu ni kunyimwa maarifa. Mungu anapolalamika kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ana maana pia kwamba wananyimwa maarifa. Tuanze na swala la kwanza kuhusu kukataa maarifa. Tunakataaje maarifa? Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi sura ya kwanza 28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa wayafanye yasiyowapasa.
Warumi sura ya kwanza aya 28. Katika Agano la Kale, Mwenyezi Mungu aliumba taifa lake na kulihakikishia uwepo wake kwa njia ya Agano la Sinai. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 na 20. Ni agano lililozaa taifa lenye watumishi wa Mungu, yaani manabii, makuhani na wafalme. Manabii kwa namna kubwa na ya pekee walikabidhiwa dhamana ya kufundisha, yaani kuwapa watu maarifa. Bahati mbaya ni kwamba baadhi ya watu wa Mungu waliyakataa maarifa kwa kuwadharau na kuwapuuza na kuwaua mitume, kuwaua manabii. Hata Yesu anasikitika, anaeleza katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 11 hadi ya 12, pia sura ya 23 Mathayo aya ya 29 hadi 31. Kuyakataa maarifa ni sawa na kumkataa Mungu na watumishi wake. Matokeo yake ni kuangamia milele. Nabii Hosea sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6. Taifa jipya la Mungu ni kanisa. Kanisa ndilo lenye dhamana ya maarifa ya kiimani na kimaadili kwa njia ya kufundisha, kutakasa na kuongoza, yaani unabii, ukuhani na uchungaji. Mwasisi wa kanisa ndiye aliyelipa kanisa lake dhamana hiyo alipoambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Mathayo 28:18 hadi 20. Katika dhamana hii ya kanisa, kanisa linawajibika kinabii, kikuhani na kifalme kama ifuatavyo. Kwanza, kanisa lina mamlaka ya kufundisha duniani popote, yani unabii. Pili, kanisa lina mamlaka ya kutakatifuza, kutakasa, hiyo ya ukuhani. Tatu, mamlaka ya kuongoza mafundisho, malisho sahihi kabisa kwa mfano wa Yesu Kristo mchungaji mwema. Na nne, katika kanisa uwepo endelevu wa Kristo katika kanisa lake kwa njia ya neno la Mungu, sala, liturujia, sakramenti, kama unavyosema Mtaguso wa Pili wa Vatikano katika hati kuhusu liturujia namba 7. Kimsingi, waliojitenga na kanisa wanayakataa maarifa sahihi na kujiingiza kwenye maangamizi. Injili ya kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 2 hadi ya 9. Mkatoliki wa leo anayakataa maarifa kwa kupuuzia mafundisho msingi ya imani na maadili ndani ya kanisa. Kanisa linafundisha kila siku juu ya neno la Mungu, kanuni ya imani na sakramenti. Ni mafundisho ya kudumu kwa njia nyingi na mwafaka. Kwa mfano, mahubiri ya kila Dominika, katekisimu ya kanisa Katoliki, mafundisho kwa njia ya televisheni, tunayo TV Tumaini, radio tunazo Radio Maria na radio nyingine, vitabu, magazeti, tunalo gazeti la Kiongozi. Haya yote yanafundisha imani na maadili katika kanisa. Kanisa halijawahi kuchoka kufundisha kwa njia ya semina na makongamano mbalimbali kama hivi katika vyama vya kitume na sala. Kanisa linafundisha kuanzia katika familia, na leo tumekumbushwa hapa, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, vigangoni hadi katika ngazi ya parokia na jimbo. Lakini baadhi ya Wakatoliki hawataki kujipa muda, hawana nafasi wala muda wa kujifunza kwa njia zote hizo. Ajabu ni kwamba Wakatoliki hao wa leo wanajipa nafasi na muda wa kutosha kuangalia mpira, kuangalia tamthilia huko kwenye Telemundo, wanaangalia Mpali, Huba, Jua Kali, Golden Boy na kadhalika. Zamani ilikuwepo na Isidingo. Kuna mwaka, nadhani mwaka huu, siku ya Ijumaa Kuu hapo kwa Mkapa, nadhani ilicheza sijui Simba na Yanga au timu fulani inahusu Yanga na Simba siku ya Ijumaa Kuu. Wakatoliki wakaenda kwenye mpira, wakwenda kwenye maadhimisho ya Ijumaa Kuu. Lakini hawana muda wa kusoma Biblia wala muda wa kusoma katekisimu ya kanisa Katoliki. Huko ndiko kukataa maarifa. Tunakataa maarifa sahihi ya imani na maadili. Matokeo yake ni kudanganyika kiurahisi kwa mafundisho ya manabii na mitume wa uongo. Kwa kuyakataa maarifa, wanashindwa kutambua udanganyifu uliojificha nyuma ya unenaji kwa lugha, upungaji wa mapepo na miujiza ya uponyaji na mafanikio. Tunakataa maarifa. Sasa tuangalie kunyimwa maarifa. Hayo yote yanahusu kukosa maarifa katika pande mbili. Upande mmoja kukataa maarifa, upande wa pili sasa kunyimwa maarifa. Nabii Isaya tayari alishanuunika kwamba kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye vyeo wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Lakini pia Mungu alishaangalisha kwa kinywa cha nabii Hosea sura ya 8 aya 11 kuhusu kunyimwa maarifa. Anasema nabii Amos, angalieni siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Na umati wote huu na watu kwa gharama kubwa wamekuja kwenye kongamano hili ni kielelezo cha kuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu. Wajibu wa kwanza kabisa wa kanisa katika utume wake ni kufundisha, yaani karama ya unabii. Ndivyo ambavyo hata kitabu cha sheria kanoni, sheria kanoni za kanisa kitabu cha 3 kinafundisha. Kanisa tangu awali, yani tangu wakati wa mtaguso mkuu wa Trento mwaka 1545 hadi 1563 lilianza kuwekeza zaidi katika malezi na makuzi kwa wale walioitwa na Mungu kubeba dhamana ya unabii, ukuhani na uchungaji, yaani wenye daraja takatifu, mashemasi hao, mapade na maaskofu. Mtaguso wa Trento ndio uliazimia kuanzisha seminari. Zamani kuwa padre unakaa na paroko unajifunza kila siku anachofanya paroko, alafu unapadrishwa. Hakukuwa na shule. Mtaguso ndio ukaanzisha huo mtaguso wa Trento, ukaanzisha seminari na kuwataka maaskofu ndio walimu wa kwanza wakuu wa seminari, wakakaa majimboni kwao. Huko Ulaya seminari zote, palipo na seminari ndio uaskofuni ni hapo hapo, kwa sababu askofu alikuwa na wajibu wa kufundisha kwanza yeye. Mapadre wametayarishwa kwa muda mrefu kutosha, muda mrefu wa kutosha kufundisha neno la Mungu na katekesi. Wajibu wa kwanza wa padre ni kufundisha, na haki ya msingi ya waamini ni kufundishwa kwanza. Ndio maana Yesu alisema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo muwafundishe kwanza, kisha muwabatize. Bahati mbaya ni kwamba baadhi ya mapadre wanajikita zaidi katika ibada kuliko katika kufundisha kwanza. Padre anaimba vizuri, anafanya mazoezi kwa Kwaresma yote jinsi ya kuimba mbiu ya Pasaka, lakini muda wa kufundisha watoto wa ubatizo, wa komunyo, wa mambo ya ndoa hana muda huo. Anaimba vizuri sana utangulizi, lakini kufundisha hajawahi kugusa. Hata Mtume Paulo somo katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura ya kwanza ya 17 anasema mimi nilitumwa kwenu kufundisha na sio kubatiza. Kwa hiyo kwanza kufundisha, wajibu wa kwanza wa kanisa, wajibu wa kwanza wa padre. Yesu alifundisha kwanza juu ya ufalme wa Mungu na baadaye akafundisha kusali. Hakuanza kufundisha kusali, alifundisha kwanza juu ya ufalme wa Mungu. Baadaye wanafunzi wenyewe ndio aliomba tufundishe sasa sisi kusali. Kwa hiyo akafundisha sala ambayo ni ufupisho wa mafundisho yake yote ambavyo tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 6 ya 9 hadi ya 13. Pia Luka sura ya 11 ya kwanza hadi ya 4. Yesu aliadhimisha karamu ya mwisho, karamu yake ya mwisho Ekaristi Takatifu pamoja na wanafunzi wake baada ya kwanza kuwa amewafundisha kwa miaka 3. Kwa hivyo adhimisho la Ekaristi lilikuwa la mwisho, sio la kwanza. Watu wafundishwe kwanza, ndipo watajua kusali vizuri na kwa uchaji. Watajua vizuri kusali na kwa uchaji. Nimependa mafundisho hapa kwamba mafundisho ya kwanza yaanzie katika familia. Tukiwafundisha vizuri watoto, kile tunachofundishwa katika utoto huwa hatukisahau. Sala aliyokufundisha mama, baba huwa haisahauliki katika maisha yako. Hata ukibadilisha dini hutasahau. Mimi nilimfahamu mzee mmoja wa Kiislamu, alikuja kwangu akaomba abatizwe. Ni mtu wa miaka kati ya 55 60. Na mimi nilisita, wanajumuiya wakaniambia huyu ndugu Amefanya mafundisho kwa miaka 3 na paroko aliyepita kabla yako alishakubali kwamba atabatizwa. Na mimi huko ni kuwanyima watu maarifa, subiri kidogo. Basi nikamfuatilia kwa mwaka mwingine nikambatiza. Baadaye mwaka mwingine nikampa sakramenti ya komunio. Na nilimwelekeza vizuri. Kila alipokuwa akija kukomunika anaitikia vizuri. Na alikuwa ndiye anagonga kengele kila siku asubuhi. Lakini siku moja nilipomkomunisha mwili wa Kristo hakujibu amina. Akasema alhamdulillah. Kwa sababu ndio alivyofundishwa tangu mtoto, hakuweza kusahau. Kanisa Katoliki linayo hazina kubwa na ya uhakika ya mambo mengi mazuri ambayo waamini wanayaona kila siku, lakini hawajui maana yake na umuhimu wake. Bila kufundishwa vizuri na kwa kina, waamini wananyimwa maarifa ambayo yangewaimarisha kiimani na kujengewa uwezo wa kukabiliana na changamoto za Upentekoste mamboleo. Mifano michache juu ya neno la Mungu. Wakatoliki tunalitumia vizuri sana katika liturujia yetu, asilimia kubwa, na mafundisho ya maadili, lakini watu wetu hawafundishwi vizuri. Sasa hivi ninaenda haraka zaidi, muda umeisha. Wale watakaopata kopi tutaweza kuwapatia. Pia kuhusu visakramenti, sala na sakramenti zenyewe watu hawajui vizuri. Baba Askofu jana hapa, Askofu wa Bunda ameeleza vizuri sana kwamba haya ndio mambo yanayotakiwa, na kwa kweli watu hawakuyajua, na sasa tunajua. Tunayo mafuta ya krisma, mafuta ya wagonjwa, mafuta ya wakatekumeni, maji ya baraka na mishumaa, vitambaa vyeupe vya ubatizo. Haya yote watu wakifundishwa, wakipewa katekesi wataelewa maana yake. Hawawezi kwenda huko tena kwenye chumvi za upako na kadhalika. Sasa tuingie kwenye utatuzi wa changamoto, maana kama tunaongea juu ya changamoto lazima tutafute utatuzi pia. Katika hotuba yake ya ufunguzi wa mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1962, Mtakatifu Papa Yohane wa 23 alisisitiza juu ya uinjilishaji mpya. Dhana ya uinjilishaji mpya inajikita katika masuala makuu yafuatayo. Kwanza, kanisa halina budi kujitambua kuwa limo ndani ya jamii na linafanya utume wake ndani ya jamii. Kanisa ni sehemu ya jamii na ni lazima kuijua vema jamii ili uinjilishaji mpya uwezekanike na ufanikiwe. Pili, Injili ihubiriwe kwa lugha rahisi na inayoeleweka bila kubadilisha chochote katika maudhui yake. Tatu, uinjilishaji ni lazima uwe wa kina na endelevu kadiri ya mazingira na nyakati kwa kuzingatia mabadiliko yatokanayo na sayansi na teknolojia. Naomba sasa niruke sehemu hiyo ya kuijua jamii, tutaisoma kwenye vipeperushi, niingie kwenye hitimisho. Hitimisho. Ili kukabiliana na changamoto ya Upentekoste mamboleo, Kanisa Katoliki ni lazima lifanye jitihada za makusudi kutayarisha mpango mkakati wa kichungaji. Mpango mkakati ujikite katika kuwatambua na kuwasaidia wana wapotevu au wahanga wa Upentekoste mamboleo katika kanisa. Kwanza, mkakati huo utambue kwamba wapo Wakatoliki waliohamia na kujisajili kwenye Upentekoste. Hawa ni wana
Wana wapotevu ambao mpaka sasa bado hawana mpango wa kurudi nyumbani kwa Baba. Maanake wamejizima data hawa. Wanasema siji, kama anavyoimba Zuchu, siji, siendi. Lakini pia wapo, pili, mkakati wa kichungaji utambue kwamba wapo Wakatoliki waliohamia kwenye Upentekoste kwa muda na sasa wamesharudi kanisani. Hawa ni wana wapotevu waliotambua kosa lao wakajuta na kurudi nyumbani kwa Baba. Tatu, wapo Wakatoliki waliohamia kwenye Upentekoste kwa muda sasa, kwa muda tu, lakini wamerudi wakiwa wamejaa kasumba za Kipentekoste.
Hawa ni wana wapotevu waliorudi nyumbani kwa Baba, lakini bado wanaamini katika unenaji kwa lugha, upungaji wa mapepo na miujiza. Hawa hujificha na kuishi Upentekoste ndani ya baadhi ya vyama vya kitume na sala. Hawa maparoko mnawajua vema, kila siku wanakuja kuchukua maji ya baraka. Hata ukibariki pipa zima la maji, baada ya siku moja limeisha. Wanachukua mengine, wanasema wanapikia, mengine wanaogea, mengine sijui wanafanya nini. Mara waombe kubarikiwa chumvi na kadhalika. Na nne, Wakatoliki waliobaki daima nyumbani kwa Baba, lakini ni mashabiki wa mambo ya Upentekoste. Dominika asubuhi wanashiriki misa takatifu, lakini mchana wanaenda kukanyaga au kukalia upako. Hawa ni wana wapotevu waliopotea wakiwa humo humo ndani ya nyumba ya Baba. Nimalizie kwamba huo mpango mkakati utatusaidia kwa kila mmoja wetu kwamba wana wa kanisa watapata malisho sahihi, kanisa likifundisha katika wajibu wake vizuri, wana wapotevu wote watarudi katika ukweli wa imani, na mwisho mwana wa Adamu, yani Yesu, atakapokuja tena duniani ataiona imani katika kanisa lake moja takatifu, Katoliki na la mitume. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni. Mtangazaji alisema mimi ni mwalimu. Mimi sio mwalimu, mimi ni paroko wa kijijini Isimani, jimbo la Iringa.